Mchezo ulikuwa mgumu sana kama ambavyo mliona. Kagera Sugar walikuwa na push sana, timu yetu ilikuwa down kwa sababu unajua mchezo uliopita watu wamevunjika moyo, walitoa jitihada nyingi sana, walikuwa na uchovu mwingi. Kwa hiyo tunawapa pongezi Kagera Sugar kwa kucheza vizuri, wameshambulia vizuri, walikuwa na nidhamu nzuri sana, wameutumia vizuri uwanja wa nyumbani, watu walikuwa wanaunga mkono wengi sana nyumbani kwao, wameshinda na tunakubali kupoteza mchezo. Bado mechi nyingi, mchezo unaokuja dhidi ya Biashara nao wagumu sana kwao, unaona leo wamemfunga KMC goli 4. Ni timu nzuri sana ikiwa nyumbani. Kanda ya Ziwa ni sehemu ngumu sana kwa timu zote miaka na miaka. Kuja Kanda ya Ziwa na kuchukua points kirahisi huwa ni ngumu sana. Lakini watu wameona makosa, wameyaona wenyewe. Unajua katika mchezo uliopita dhidi ya Yanga walicheza vizuri sana, walitengeneza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo waliingia kwenye mechi wakiapproach kama walivyofuata Yanga. Lakini ni kisaikolojia tu inakuja kwa sababu kipimo hakiwezi kuwa Yanga kwa sababu Yanga ni timu mbovu sana msimu huu. Kwa hiyo ukienda kwenye mechi kwa timu ngumu kama Kagera Sugar afu unakwenda na approach kama Yanga, lazima utakutana na matatizo kama haya. Wamejifunza, nadhani katika mchezo ujao kule Biashara mambo yanaweza kuwa tofauti na tukapata ushindi. Unajua wakati tunaanza ziara ya Kanda ya Ziwa kabla ya kuja huku tulikuwa na mchezo dhidi ya Yanga na tutaka kushinda ule mchezo kwa sababu tunajua Kanda ya Ziwa ni kugumu sana. Huwezi kupata points kirahisi. Kwa hiyo mahesabu yetu alikuwa tushinde ile mechi, tutengeneze gap la point 5, alafu tunapokuja huku kitakachotokea na kitokea, lakini tukiwa salama. Sasa hii kitu imekuwa tofauti, plan yetu ikaharibika katika mchezo ule wa kwanza kabla hatujaja huku dhidi ya Yanga, na leo unachoona tulichotabiri kwamba Kanda ya Ziwa kugumu imetuonesha hii, lakini hatuna namna. Inabidi tunavyoenda na kule Busoma lazima tupambane kweli kweli kuhakikisha kwamba tunapata point 3 kufidia makosa points ambazo zimepotea leo na zilizopotea katika mchezo uliopita.
Kikubwa kwanza ni wapongeze wachezaji wangu kwa sababu tulikuwa tunajua tunacheza na timu ya namna gani. Tulikuwa tunacheza na Azam, timu bora ambayo wametoka kucheza mechi bora iliyopita. Kwa hiyo tuliwaangalia na tukajua tucheze namna gani ili tuweze kupata pointi 3.